Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Na bila shaka twende kwenye habari ambazo tumekuandalia leo hii asubuhi. Leo hii ni tarehe 30 mwezi ni wa tatu mwaka ni wa 2026. Mwezi tumeimaliza tukiingia mwezi wa sita, yani tuko katikati kwa mwaka. Na habari zetu kama kawaida tutazianzia humuko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Bila kuponda muda, acha tuingie kwenye habari zetu kamili ambapo tutakuelezea yale ambayo tumekuandalia. Kabila Kabange anaendelea na mikutano. Jana amekutana na viongozi wa kidini. Bwana Rais Ndayishimiye kutoka Uganda ameweza kutangaza ya kwamba mashambulizi yanaendelea na wakitumia ndege za drone kushambulia huko Fizi, Uvira na Mwenga katika milima hiyo, wakishambulia kundi la Twirwaneho pamoja na kundi la M23, ambapo amesema pia wakiwa pamoja na kundi la Red Tabara, asema hatawaacha hata kamwe. Hayo na mengine mengi ambayo tumekuandalia ndiyo tunakuja kukuripotia kwa sasa hivi. Kabila Kabange baada ya kuondolewa kinga yake ameweza kurejea mjini Goma, ambapo ni kitu kilitangazwa lakini ikiwa kwa siri, kwa kuwa hakuna video yoyote iliyoonyesha akirejea Kongo. Hata wengi hawajui alitangaza hayo ya kwamba atarudi nchini Goma akiwa wapi. Hata mbeleni ilikuwa ikiripotiwa ya kwamba amewasili mjini Goma, lakini hakuna video ama picha yoyote ilikuwa ikionyesha kwamba yuko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Goma. Baadaye siku chache ikaripotiwa kuwa ameweza kurejea kwenye alikuwa ameenda. Kile kinachojiulizwa na wengi ni kwamba je, hapo mbeleni waliposema ya kwamba Kabila ameweza kuwasili mjini Goma ilikuwa ni ukweli ama alikuwa bado haijulikani. Lakini kinachojulikana kwa sasa ni baada ya kuondolewa kinga ameweza kutangaza ya kwamba yeye amerejea nchi. Imetangazwa ya kwamba yeye amerejea Kongo, tangazo ambayo ilitangazwa na AFC ya Corneille Nangaa pamoja na kundi la M23 kupitia msemaji wao Lawrence Kanyuka kwa ukuta wake wa X ama Twitter. Ametangaza akisema kwamba Kabila Kabange Joseph, rais mstaafu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ameweza kukuja na amekaribishwa na furaha nyingi na kundi hili la AFC. Alipofika hapo, kitu alichokifanya cha kwanza ni kuyadhuru maeneo ya Rumangabo kwenye jeshi lililojisalimisha wakati wa vita hapo mjini Goma, ambapo wanaendelea na mazoezi na ideology. Kabila ameongea nao akaambia kwamba vita bado iko na ni lazima waweze kushikana pamoja na kuungana mkono ili waweze kupindua serikali anayoita serikali mbaya, uongozi mbaya wa ukururaji wa rushwa na ukabila wa Bwana Rais Felix Antoine Tshisekedi. Na mnamo jana tarehe 29 mwaka wa 2025 mwezi huu wa tano, Shuhudia Bwana Rais mstaafu Kabila Kabange kuwa na mkutano na viongozi wa madini ambapo walikuwa wakijadiliana wakipeana ushauri. Yeye aliwaambia kwamba wawe kitu moja na waweze kujua kwamba vita inaendelea ni ya kuondoa Rais Felix Antoine Tshisekedi kwa madaraka. Na hii kudhuru maeneo na kuwadhuru wana madini, na anaendelea kudhuru watu wengi na kuongea watu wengi. Hii ni tishio kubwa kwa serikali la Bwana Felix Antoine Tshisekedi, ambapo Kabila anaendelea kuongea na raia na amerejea. Hii ni kitu ambao watu hawawezi kuchukulia kwa urahisi, ni kitu ambao ni kitu kubwa sana. Ikumbukwe ya kwamba Kabila huyu alikuwa rais kwa miaka 18. Kabila ana watu ambao wanamjua na wale anajua katika kidiplomasia ya nje ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kabila ana marafiki ametengeneza. Kabila ni tajiri, ameweza kuiongoza nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kuchukua mali ama kuwa tajiri ambaye anahesabika kama tajiri mkubwa. Kwa hivyo ana connection ya nje kubwa. Ikumbukwe ya kwamba Kabila pia katika jeshi la FARDC, viongozi na wanajeshi wadogo, kuna wale ambao wanamusikiza vizuri, kuna wale ambao wanampenda, wale ambao amewainua, amewapea vyeo na amewapea kila kitu. Hata kwa sasa hao watu wako kwa serikali ya Bwana Rais Felix Antoine Tshisekedi. Katika serikali yenyewe uongozi, kuna PPRD ambayo inao viongozi wengi hapo Kinshasa. Kwa hivyo Rais Felix Tshisekedi afanye angalisho kwa kuwa Kabila ni tishio kubwa kwa utawala wake. Inawezekana hata kudeta ipigwe. Kwa hivyo Tshisekedi anashauriwa kuwa macho, kuwa makini, kufanya liwezekanavyo ili aweze kuzingatia usalama wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hasa hasa usalama wake mwenyewe, kwa kuwa Kabila anao watu ambao ni watu wa karibu wa Tshisekedi. Hiyo ni ushauri kwa Bwana Rais Tshisekedi. Na katika habari zingine ambazo ni habari za kushangaza na mambo yanaendelea kuwa mabaya na kuchanganya watu sana, ni huko Walikale. Yule ambaye anajiita jenerali ambaye ni mzalendo anajulikana kwa jina la Gwideshi Mulaya, ambao alisemekana sana akiwa upande wa wazalendo, lakini katika umati wa watu mnamo tarehe 27 akiwa kwenye mkutano ametangaza mambo ambayo yameshangaza watu na wale walikuwa wanamjua, na wengi kuanza kuwaza na kufikiria mambo kadhaa. Yeye alikuwa mzalendo ambaye alijitolea na anapigana pamoja na wazalendo wengine, lakini mnamo tarehe 27 mwezi huu wa tano, akiwa na mkutano wa umati wa watu, alitangaza na kuonyesha akisema ya kwamba yeye hamuungi Rais Felix Antoine Tshisekedi mkono, ambao ni jambo ilileta changamoto nyingi kwa wale ambao walikuwa wanamjua na wale ambao walikuwa wamehudhuria mkutano huo alikuwa ameitisha. Na tukielekea huko nchini Burundi, lakini Burundi kwa sasa huwezi ongea Burundi bila kuongea Uvira, Minembwe, Fizi, hata Uvira na Mwenga ni kama imeshikana kwa sasa kulingana na usalama mdogo unaopatikana katika nchi hizo jirani ambazo zinakumbatana na vita ya kukabiliana na makundi yanayomiliki silaha. Rais Evariste amesema ya kwamba hapo ni baada ya kutoka huko mjini Entebbe huko Uganda katika mkutano ambao walikuwa wamehudhuria. Alipowasili Bujumbura, amekaribishwa na raia wake kwa furaha na shangwe, wakimtandikia kapeti nyekundu. Kile alichotangaza, ametangaza ya kwamba hawalali, Hawatatulia na hawatalegeza, lazima ndege za drone zipande na yeye lazima apandishe vikosi vyake huko katika milima ya Mwenga, Fizi na Uvira. Tukisema hivyo tunamaanisha Haut Plateau huko Mlenge, Minembwe na kwingine. Asema ya kwamba hawezi lala kwa kuwa adui wao ambaye ni yule anapiganisha Kongo. Asema ya kwamba Red Tabara bado wakiwa huko pamoja na M23 na Twirwaneho, anaona ya kwamba malengo yao ni wakikamata wa M23 na Twirwaneho, wakikamata mji wa Uvira watawasaidia Red Tabara kuingia Burundi, ambao wanasababisha usalama mdogo hapo nchini Burundi. Rais Ndayishimiye asema hawataruhusu hata kamwe, na amesema ya kwamba lazima wapigane hadi yule wa mwisho atakaye kufa, lakini hawataacha waje wakiingia kama mtu anaingia kwake. Asema kwa hivyo vifaa vinaendelea kupelekwa huko Haut Plateau, vingine vinapelekwa Plaine de la Ruzizi. Asema ya kwamba Uvira atachunga usalama akiambatana pamoja na jeshi la taifa FARDC wakiwa pamoja na wazalendo, hawataruhusu Red Tabara, Twirwaneho na kundi la M23. Huyo ni Rais Neva wa Burundi. Na hapa ndipo nitatamatisha yale ambayo nilikuwa nimekuandalia kwa siku ya leo, nikikutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Asante sana.